Kishki TV, nuru ya dini yako.
Ila Allah. Ama baad, ndugu watukufu wa Kiislamu, ndugu katika imani, wa baba na wa mama, vijana kwa wazee, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, vilivyomo yanaonekana na yasiyoonekana. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwa siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 9 2018, hali ya kwamba kuna wengine hakuweza kuona siku ya leo, wengine wagonjwa, wasafiri, wasanasaliwa. Sisi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ya pili ni shukuru haswa uongozi wetu wa NAMIC kiongozwa na katibu yetu Zaburi Yakobo Zaburi, Shamrani Mshana, nami Ibrahimu Alekarasi, Rashid Juma Masud. Watu hapa ndio wazee mwenye kilemba, huyu ndio katibu, huyu ndio mweka ngohala, na wengine ambayo hakuweza kufika kutokana na safari zao, na mwenyekiti wa Haji Mepukori Pelekeli ambaye ni chief hakuweza kufika, lakini wakati wote na muda wote anaweza kaingia. Niseme kifupi tu kwamba tunawakaribisha viongozi wetu wa dini akiongozwa na ndugu yetu Sheikh Muhammad Ahmed Nuruddin Kishki maarufu Kishki, ambayo mlikuwa kila wakati mkisikia matangazo kupitia TV Man, kupitia mabango ambayo iliyowekwa. Tunafahamu alhamdulillah kwamba kuna wengine walikuwa hawaamini kwamba anakuja. Hawezi bwana, wewe Masai inakuaje? Yeo utakwenda kuleta Mwarabu kutoka kule sio Kishki Kishki. Hawezi kuja, wewe acha uongo yako wewe. Kishki akuja mpaka na Maka. Sasa niseme kwamba si haibu ukiinamisha kichwa sema elaka kasema yeuo, yaani kwamba si aibu ukisema ni kweli amekuja, si aibu, lakini amekuja. Au kama basi hajakuja itakuwa ni kopi, lakini meneja. Ya pili, kabla isasahau kabisa, shukurani kubwa kubwa viongozi wa misikiti wote wa Namanga ameweka tiki hili jambo, kutoka mkoa Arusha, katibu mkuu BAKWATA, sheikh wa mkoa, katibu wa wilaya, wakata, wametia baraka zao. Ya tano, baada ya hapo akashikiliwa kasi hii na wakina mama. Nisione aibu kusema Wakina mama ndio walichukulia swala hili kwa uzito. Na ukifahamu wakina mama ndio walezi wa kila kitu. Sisi Wamasai tunasema tumbo ya mama anazaa binadamu aina nyingi. Naweza akazaa mweupe, mweusi, mfupi, mrefu, baadaye askari, kageuka si askari tena, kasaa jeshi, mpaka rais ndio unatoka kwa tumbo ya mama. Sasa wale wa mama baada ya kusemekana ile jambo anapofanya kazi yao, Kishki hakuna, tumeshapigia simu amesema Kishki melotu, wale melotu. Ai. Kwa kweli mimi na furaha kubwa sana wallahi, baada ya kuona watu hawa chozi lilitoka, na si chozi la kushtuka. Na yuko na mtu sasa akatoa chozi la kushtuka. Sasa mimi nimetoa chozi la furaha. Kwa ajili Sheikh Nurdin Kishki tunaiangalia kwenye TV tu. Nyumbani kwangu anagombana. Anasema weka weka, weka. Wanagombana kwenye mpaka na ile kitu inaitwa ile anafanya hivi. Unajua remote. Anavunjika wakigombana. Sasa leo sio kwa TV, ni live. Hilo tuko kwa kile ni wewe. Hebu toka nikusalimie tu watu wa kweli. Najua anakuona kama si kweli. Masha, ndio huyo mwenyewe huyo. Anaitwa nani? Somai. Ewa. Karibu sana. Na usitoshe kuna salamu imetoka wakina mama wale Waislamu waliosilimu wapya sehemu ya Matiani huko porini. Ameshona nguo shati aina ya shati kareparepa, akasema nikukabidhi kwa niaba yao. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi sina mengi, nisipoteze muda, niombe ruksa tu kwa niaba ya mashekhe wangu Sheikh Abdulatif Muhammad ambaye tuna ushirikiano mkubwa kwa upande wa dawa, Ibrahim, yale jina lake anaitwa nani baba yake? Muhammad. Na tuko na viongozi hawa, kuna Abdulatif Silao Masai, yale ora ndugu yale ngana. Enda sema vogi. Huyo ni Sheikh na ni kafu. Alafu cha uzuri zaidi, si cha ajabu, cha uzuri zaidi eti ni Masai. Haya, inakuja mwingine Yusuf Ustaz wale sopon nyora geje ndio watu ndio roroge oh nejia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ehe, Eva, hawa ni Wamasai.
Ndasoma.
Kwa hivyo mimi nikivaa hii Eva, hawa leo hoya sasa msishangae, hawa ni Wamasai mashehe. Kwa hivyo niseme hivyo kwamba nina furaha kubwa sana kuja kututembelea na kutuona na kutusalimia na kutufahamu malengo yetu na makusudi yetu kuwaita hapa. Nisipoteze muda, nimkaribishe Sheikh Yusuf Olesopon, amkaribishe Sheikh wake Abdulatif Silao, na mimi pale kidogo nikimbie pale nilete hiyo warakarasha ile ambayo nimkabidhi Sheikh hapa hapa mbele hapa, ambayo itakuwa ni nani? Sheikh Muhammad Ahmed Nuruddin Kishki. Meneja. Takbir! Takbir! Ndio hiyo.
نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله إن الله واحد لا شريك له ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه، قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد، ولا يكون إلا ما أريد. الصلاة والسلام على ما شرفه الله رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، نبي شرح الله صدره ألم نشرح لك صدرك ووضع عنه وزرك ووضعنا عنك وزرك وجعل الذل والصغار على من خالف أمره تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna furaha kubwa sana kuwa katika kongamano hili la dini, kwa sababu wakati kama huu ndio sisi tunapata ile fursa ya kutoa ile zaka ya mali zetu. Zaka ya mali yetu sisi ni elimu. Sasa wakati huu ndio tunapata wakati wa kutoa ile sadaka, tunapata ile wakati wa kuelekeza ile wajibu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ametupatia kwa wale ambao kwamba hawajapata. Pili, niko na furaha sana kuwa katika pahala hapa kwa ajili ya mambo ya dini, kwa sababu maisha ya mwanadamu inazunguka, lakini mwisho yake imma aljanna wa imma an-nar. Qulu shairu alfajru mahma tala fala budda min al-laylu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr wal hayatu mahma tala fala budda min dukhuli al-qabr. Fayaqulu aidan falmautu babun wa kullun dakhilu wa ya laita madaru ba'da al-mauti فالدار داران دار جنات أن عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار هما محلان لا للمرء ثالثهما. Anasema mwanachuoni huyu ya kwamba alfajiri hata kama itakuwa mbali lazima itapambazuka, nayo uhai hata kama itakuwa mrefu, kuna siku mtu ataondoka ulimwenguni ataenda kaburini, si ndio? Tunaamini hivyo wote kwamba kuna siku utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Nayo anasema huma mahallani, ukienda kule mbele kaburini kuna njia mbili, huma mahallani la lilmar'u ghairihima, mbili, moja mwanadamu hata kuwa na nyingine isipokuwa moja katika mbili. Fadaru daru naimin in amilta bima yurdi lilah. Sasa janna ndio dari naim, idha amilta bima yurdi lilah, ukifanya katika yale ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Wa in khalafta, na ukienda kinyume, fannaru huma mahalani la lilmar'i ghairihima, hizo ndio mahala mbili, hakuna mahali ingine mwanadamu ataingia. Innal abrara fi naim wa innal fujara la fi jahim, wale wema watakuwa katika janna na wale wabaya watakuwa katika moto ya jahannam, na yadhu billahi minan nar.
Nikieleza kwa mafupi ni kuwa sisi tulipokuwa wachanga katika sehemu ambayo inaitwa Kajiado. Kajiado County imepakana na nchi hii, na tuliposilimu tukiwa vijana wadogo na kina Sheikh Yusuf, tulikuwa tunashangaa sana sababu sisi ni vijana wa Kimasai wadogo, tumesilimishwa kupitia kwa fadhila ndugu zetu waliokuwa wanafanya kazi na shirika la Africa Muslim Agency. Na ilipotokea hali kama hiyo, tulichukuliwa tukawekwa shule, tukaanza kwenda kusoma Quran na kusoma nidhamu za shule, na tulipelekwa tukiwa na shuka zetu. Tulianza kujua kitu inaitwa nguo kule nje. Lakini mzee mmoja ambaye ni daktari mwanzilishi wa shirika la Africa Muslim Agency Alikuwa anaitwa Dr. Abdurrahman Sumait, na alikuwa rafiki ya wazee wa Kimasai. Alikuwa anasema, nimezunguka katika nchi za Kiafrika, lakini nikashangaa sana nilipofika Umasaini. Tukamuuliza kwa nini, akatueleza ya kuwa nimejaribu kudadisi historia ya watu wa Masai, nikaona kwamba wamekaribia sana desturi na mila za Kiislamu. Tangu hapo zamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya harakati zake za dawa akiwa Maka, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa Quraish, jamaa zake, familia yake, na walikuwa ni watu wachungaji pia, na ngamia zao, ng'ombe, mbuzi, wanavaa shuka. Akatueleza kuwa katika mojawapo ya ibada tukufu sana ambazo ni za Kiislamu,
Ni nguzo mojawapo ya nguzo za Kiislamu ni ibada ya haji. Akatueleza Dr. Sumeidi ya kuwa nimegundua katika nchi ya Kiafrika, nchi za Kiafrika na hasa nilipofika Kenya na Tanzania, aligundua kwamba Wamasai mavazi yao ya shuka ni kama hii ambayo mzee wetu amevaa hapa na wengine pale, na nimeona wengi wakivaa pale. Hata ni aibu pia mimi nimesahau zile zangu, nikienda dawa sehemu za Narok huwa wakati mwingine nilikuwa navaa. Akatuambia kwamba wanavaa mavazi ya shuka hata kama yetu ni nyekundu, lakini hiyo pia ikatazwi wakati wa ibada ya haji, unaweza vaa, lakini ile inapendekezwa ni nyeupe. Akasema hiyo ni mojawapo. Akasema na ya pili ni kwamba Wamasai wanaheshimu desturi na mila za kila mojawapo katika jamii na familia. Wanawake wamewekwa kuhifadhiwa, si wa kuchanganyikana na wanaume katika maeneo za ibada. Na wakati hiyo alikuwa ananieleza kwamba alisoma kitabu fulani ya padri moja Mjerumani ambaye ashaihubiri kwa miaka mingi katika kanisa ya Ngong Hills. Akasema aliandika kamusi moja ya Kimasai na akasema kuwa katika historia wa Masai sisi wengine hatujakuta hiyo, lakini wale wa zamani, wazee wa zamani na hawa wanaweza kutueleza, walikuwa wanaelekea upande wa Maka pia wakifanya ibada yao. Wanaketi chini ya mti, wanatafuta pahali jua inatoka pande hii na inatua huku, wanaangalia katikati kwa upande wa kulia. Hiyo mlima walikuwa wanaita Kerio kule
Oldonyio le Pasinai.
Keja banyo
Oldonyio le Pasinai.
Oldonyo la Sinai. Bas tukawa wanaelekea pande hiyo. Kwa hiyo walifanya research similarities mingi na wakagundua kwamba hatujatoka mbali. Shida kubwa tulikosa dawa, tulikosa mwito wa kuweza kutuelekeza. Na wakati hiyo sisi tukiwa tunasilimu tukiwa vijana wadogo, ulikuwa unakuta mzee Musa ndio Masai, mzee Ramadhan Samperu nadhani kijana yake iko hapa, Salim, walikuwa wanahesabika, na mzee mmoja alikuwa anaitwa Yahya kutoka Loitoktok, wao wakatushikilia, na mzee mmoja anaitwa Oleomiri wa kutoka sehemu za rafiki sana wa ndugu yetu Haji Kesoi. Yes, na wazee kama hawa sasa wakakuja baada ya hapo wakajitahidi. Kwa hiyo tunaona bado tuko nyuma sana, na sisi vijana ambao tunafaa kufikisha ujumbe wa dawa, wengine wetu bado wanasoma, wengine wetu ndio wameanza kazi, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa sababu tumekuwa tukishiriki katika harakati zote hizi kadri ya uwezo wetu, japo tuna shughuli mingi, na tunafurahia pia tukija maeneo kama haya. Tunafurahia sana tukiona mzee wetu alianzisha bidii kama hii, na wakati hiyo hata akimwalika Sheikh Nuruddin Kishki na grupu yake hawakuwa na hali ngumu ya kuweza kufika kwa sababu walifurahia namna hiyo. Na kulo Maasai lang kijito entoki nabo, melamita toi orkuak lormaasai orkuak loosilamu, naa ikilimu aitobiraki amu mikiure toki. Ore sii enikununo, meeta haja pee kintoki aure olomoni lenkai tenikiyau enakop nikiponu aining'uno pookin, amu ekijito taake nchere peyie kintoduaya ate pemeeku ake ilo oltung'ani nilo aimin nemeeta entoki nijito, amu ore te mwisho enakop naa pookin ake peekipuo pookin shumata Enkai nikipuo aserem Olaitoriani. Kake enishomo naa enkoitoi torrono nemeeku naa sidai. Kake kiponu aalimu olomoni lenkai enkolong'i pookin, nikiponu aliki intae sheria oosilamu enikununo, naa ilo omoni oyawua yiok enewueji naa iponunu atum pookin tene tekuna olong'i are nikitii enewueji.
Hiyo sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tutaendelea na harakati zetu. Wacha nimkaribishe Sheikh wetu, mgeni wetu wa heshima Nuruddin Kishki Dai al-Maruf, falyatafaddal mashkuran. Jazakallahu khairan.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu Wanamanga, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha isiyoelezeka. Walima la, kwa nini nisiwe na furaha wakati leo tupo hapa Namanga, mpakani kabisa mwa Tanzania na Kenya? Hakuna kilichotuleta isipokuwa tu tumekuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa ajili ya dini kwa ujumla. Furaha yangu imeongezeka zaidi baada ya kualikwa na ndugu zetu jamii ya Kimasai. Ni mara yangu ya kwanza mimi nafika Namanga, lakini Arusha, sijui mikoa yote ya Tanzania, alhamdulillah tumejaliwa kufika. Lakini nilipopigiwa simu, katibu wangu alipopigiwa simu akaambiwa, bwana, kuna mzee wa Kimasai anaitwa Alhaji Ibrahim anawaita, na tukapigiwa picha msikiti ule pale unaitwa Masjid Al-Muhtadin, msikiti wa wale walioongoka waliosilimu. Na kwa kuwa mimi ninavyoifahamu jamii ya Kimasai, zamani hapo walikuwa hawana dini kabisa, na sasa hivi hapa tunapozungumza wengi wao wamechotwa na manasara. Tukifanya valuation idadi ya Waislam, Wamasai walio Waislam na Wamasai walio manasara, bado idadi ya Wamasai walio manasara ni kubwa zaidi kuliko idadi ya Wamasai walio Waislamu. Kweli si kweli? Tukasema hapo ndo pakwenda kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kufika. Wakati mzee anazungumza, nilikuwa najaribu kuwatafuta Wamasai wenyewe nikawa siwaoni, lakini baadaye nafsi yangu ikaniambia, Wamasai Waislamu siku hizi sio lazima wavae sana ya mashuka. Huoni pembezoni mwako kuna kadhi msomi Masai, alafu aliyesimama akaongea, ukimrekodi hukutoa sura yake unaweza kufikiri Mwarabu alikuwa anaongea, lafzi yake ilivyokuwa ni nzuri, Sheikh Yusuf. Nikasema alhamdulillah, sisi tumezoea Sheikh, mpaka mkivaa hivi ndo tunaamini Wamasai, si ndio jamani eh? Na kama inawezekana, kama wale wanasema wamesilimu kijiji kizima, twendeni kesho tukawaone.
Hao ndio waliosilimu au ndio bado hawa?
Hawa ndio waliosilimu baadhi yao, na wengine sio wengi hawajasilimu. Baadhi yao watatu, wanne, watano, na kuna kijiji kizima kabisa.
Ndugu zangu, kabla ya kusema chochote, Haji Ibrahimu hapa, mzee Haji Ibrahim mwanangu huyu, naweza mkashangaa sasa, mbona yeye mzee, mimi kijana? Mimi mtoto wangu wa kwanza nimemuita Ibrahim. Kwa hiyo hawi mwanangu huyu? Mwanangu huyu.
Wacha nikusalimie basi bana.
Asante mwanangu.
Haya, ashona ile.
Umeona alipokuwa na heshima mwanangu eh?
Sawa, shukrani.
Kanyanyuka na nisalimia babake.
Naam, naam.
Asante. Ndugu zangu, mzee anasema kwamba akina mama wamesimamia sana ujio wetu. Uzoefu mdogo nilionao, experience ndogo nilionayo, wanawake wa Kiislamu wako mbele sasa hivi katika mambo ya dini kuliko wanaume. Hii nimeona Tanzania nzima, tumezunguka mikoa yote kasoro mkoa mmoja tu. Tumezembea East Africa yote hii, tunaona mashallah wanawake ikbali yao ni kubwa, mwitikio wao ni mkubwa kuliko wanaume.
Na hapa wao ndio wengi sana.
Na hata hapo ukiangalia wao ni wengi kuliko nyinyi hapa. Kwa hiyo wanaume msikasirike, huu ndio ukweli. Inshallah kama kesho natamani tuende kwenye kijiji kile cha uliosema wamesilimu, alafu kabla tujaondoka tukipata muhadhara moja kina mama tutafurahi pia, maana wao kama walivyosema al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Ukimwandaa mama umeandaa jamii nzima kwa ujumla. Mawaidha yangu leo nataka niyatoe ndani ya sharhu thalathati al-usul, kitabu cha tauhid, na tunataka mimi na nyinyi tuishi na yale masala muhimu sana ambayo kila Muislamu anatakikana lazima ayajue. Narudia, si khiari, ni lazima kila Muislamu ayajue. Na katika darsa yangu nitauliza maswali, atakayepatia maswali nitachukua CD hapa kwa kameraman, tutampa zawadi ya CD ya mawaidha akaangalia nyumbani. Ndugu zangu, almasailu alarbaa allati yajibu ala kulli insanin an yataallamaha. Kuna masala manne, kuna mambo manne ni lazima, ni wajib juu ya kila mtu ayajue. Waislamu tuko wangapi hapo? Kila anayejijua kwamba ni Muislamu mkono wake ni uone juu au fanya hivi. Huku mashallah, jukwaa kuu mashallah, mayahitaji kina mama kule mashallah. Sasa we kama Muislamu lazima ufahamu ya kwamba dini yetu inatutaka lazima tufahamu mambo manne. Mwanawachuoni Muhammad ibn Salih al-Uthaymin wakati anazungumzia ilmu akasema al-ilmu ilmani, ilmu zipo aina mbili. Anasema ilmu daruri wa ilmu nadhari. Kuna elimu ya lazima juu ya kila Muislamu, mpaka maamuma lazima kuna mambo anatakiwa awe anayafahamu na anayajua. Alafu ilmu ya pili ni ile ilmu inahitaji fatawa, inahitaji masala ya kufutu masala, mambo ya makadhi, hayo tunawachia kina Sheikh Abdul Latif. Lakini hii ilmu ya kwanza ya kila mtu lazima ajue ni yale almalumu min ad-dini biddarura, mambo ambayo ni lazima kila Muislam apate kuyajua. Mfano, kushotoni kwangu hapa Kam arkanu lislam, nguzo za Uislamu zipo ngapi? Ngapi? Khamsa. Masha Allah, takbir. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sio unaulizwa kama arkanu lislam unasema Allahu a'lam, Allah ndo anajua bwana, mimi sijui. Wallahi, kwa hali hiyo kuna mambo usipoyajua, wallahi lazima uje kwa, lazima uulizwe kwa nini hukuyajua haya mambo. Yuko Mchaga mmoja Dar es Salaam kule aliwahi kuulizwa bwana, anaitwa Mangi, hapo Wachaga hapa eh? Aisee Mangi, nguzo za Uislamu ziko ngapi? Akasema aisee, inategemeana na ukubwa wa msikiti. Sasa katika Uislamu hili halipo. Ukiulizwa unasema nguzo za Uislamu ni ngapi? Tano. Nguzo ya kwanza muhimu kuliko nguzo zote, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kutambua na kujua wazi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake Allah. Nguzo ya pili kusimamisha sala tano, na nguzo ya tatu kutoa zaka. Nguzo ya nne saumu Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan. Na nguzo ya tano hajju baitillahi alharam liman istataa ilayhi sabila, ni watu wenye uwezo kwenda kutekeleza ibada ya hija. Sasa ndugu zangu, almasailu alarbaa allati yajibu ala kulli insanin an yataallamaha, masala manne, mambo manne ni wajib juu ya kila mtu apate kuyajua na kuyafahamu na kuyatambua. Almasala alula, masala ya kwanza kabisa katika hayo masala manne, alilmu. Lazima kila muislam awe ana ujuzi huu, awe ana ujuzi huu. Lazima kila muislam awe ana ilmu hii. Ilmu gani? Wa huwa ma'rifatu al-abdi rabbahu wa nabiyahu wa dinahu al-islam bil adilla. Ni lazima juu ya kila muislam awe ana ujuzi wa kumtambua nani? Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na lazima kila muislam amtambue, amjue ukweli wa kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la tatu katika haya, maarifatul abdi rabbihi, maarifatul abdi rabbahu wa nabiyahu wa dinahu. Na jambo la tatu, lazima uwe unafahamu dini yako. Alilm, tumesema jambo la kwanza kabisa kila muislamu lazima ana nini? Awe na. Nyinyi huku mniangalia mimi, Wamasai kila siku mnawaona, mimi ndo mgeni. Nyinyi huku, lazima kila muislamu awe ana ilmu ya kumjua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mangapi? Majina 99. Allah anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri mazuri, basi mkimwomba muombeni kwa majina yake. Na Mtume anasema inna lillahi 99 isma faman ahsaha dakhala aljanna. Allah ana majina 99, mwenye kuyahifadhi kichwani huyo ataingia peponi. Nani amehifadhi majina 99 ya Allah? Nani? Yupo mtu ambaye kahifadhi majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, alafu Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar. Nani anaweza kutusomea majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Atakayetokea akasoma majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitampa zawadi ya pesa yote kichwani. Ndugu zangu, lazima umtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq walimchallenge washirikina, wakamwambia hal raaita rabbak, Mola wako ushawahi kumuona? Nyinyi Waislamu mnaabudia kitu ambacho hamjakiona, Mola ambaye hamjamuona. Unajua upande wa pili wanapenda sana kutuchallenge, kutuchokonoa chokonoa. Akasema naam, nimemwona Mola wangu. Akaambiwa tutajie yukoje? Anasema mbingu saba bila ya nguzo, ardhi hii iliyotandazwa hainesinesi, haichezi, milima, miti, bahari, wanyama, wanadamu. Anasema hawa wote ni ishara na alama ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warabu wanasema alba'ratu tadullu ala alba'ir walatharu yadullu ala almasir. Wamasai, nyinyi mnachunga sana nini? Ng'ombe. Sasa hii ukiona hapa kuna kinyesi cha ng'ombe, kinyesi cha ng'ombe tena kipya kabisa cha moto moto, unajua kwamba hapa kapita nani? Kapita ng'ombe. Umemwona? Lakini hujamwona. Wewe umeona nini? Kinyesi. Unajua hapa ng'ombe iko karibu, sasa hii kajisaidia hapa, sio? Sasa ili ujue kwamba Allah yupo, kitendo cha wewe kuwepo tu peke yake ni kwamba Allah yupo. Wewe ni dalili ya kuwepo kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislam, aina Allah? Allah yuko wapi? Allah yuko wapi? Vijana, Allah yuko wapi? Yuko wapi? Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Yaqulu al-Bukhari ay ala wartafa. Katika masala manne ambayo lazima kila mtu ayajue, masala ya kwanza, lazima uwe una ujuzi wa kumtambua Mola wako, mtume wako na dini yako kwa ujumla. Hakuna faida ya wewe kuwa kumwabudia Mola usiyemjua, hata kwa huwezi kupatia kumwabudia kwa usahihi kwa sababu humjui. Man jahila shay'an adahu, atakayekosa kujua kitu huyo ni rahisi kukifanyia uadui kile kitu. Allah subhanahu wa ta'ala, ili umtambue, ujue majina yake, ujue sifa zake, uamini ya kwamba yeye ndiye aliyekuumba na yeye ndiye anayekupa riziki, anayekupa chakula, na yeye ndiye aliyekupa watoto, na yeye ndiye aliyeumba ng'ombe, akaumba mbuzi, akaumba ngamia, akaumba katika ulimwengu huu ni vile ambavyo amevitengeneza yeye na ameviumba. Ili mtambue vizuri, ufahamu ya kwamba yuko juu ya arshi yake. Naam, yuko na sisi muda wote, lakini hayuko na sisi kwa dhati yake, bali yuko na sisi kwa ilmu yake, kwa ujuzi wake. Anamwambia Musa na Harun, anamwambia nini?
Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, msiogope nyinyi Musa na Harun, nendeni kwa Firaun, mimi niko pamoja na nyinyi. Yuko pamoja na wao kivipi? Asma'u wa ara, ninasikia na ninaona. Ndugu zangu, lazima umtambue Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtambua. Ukimtambua rahisi kumthamini, rahisi kumwogopa, rahisi kumhofia. Sasa hivi hapa atokee chui hapa, chui au simba, tutakaa hapa eh? Nyi watoto mtakaa hapa mkiona simba sasa hivi kaja hapa, kwa nini eh? Mnamwogopa. Kipofu ambaye amezaliwa hali ya kuwa haoni kabisa, alafu ghafla Allah akamfungulia macho yake, kakutana na simba, atamwogopa? Hawezi kumwogopa kwa sababu hamjui nani huyu. Anaweza kafikiri labda mbwa tu mkubwa mkubwa hivi, lakini wewe unamjua simba kwamba anatisha, simba ni mkali, simba anaweza akakuua, ndio maana unamwogopa. Sasa Allah tumuulize, nani katika viumbe wake wote ambao wanamwogopa yeye? Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Fatir anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanaomwogopa Allah katika waja wake ni wale waliosoma, kwa sababu ukisoma utajua thamani ya nani? Ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, al-ilm, lazima kila mmoja wetu ajitahidi asome ilmu ya dini ya angalau ya kumtambua Mola wake na mtume wake na dini yake kwa ujumla. Wa huwa ma'rifatu al-abdi rabbahu wa nabiyahu. Na ilmu hii ninayoizungumzia hapa ni ile ilmu ambayo itampa maarifa mja, maarifa ya kumtambua Mola wake, lakini kitu cha pili na maarifa ya kumtambua mtume wake. Nani anajua mtume wa mwisho anaitwa nani? Anaitwa nani? Nyinyi hapa mlioko hapa. Mtume Muhammad. Baba yake yeye anaitwa Muhammad, baba yake anaitwa Abdullah, sawa. Mama yake anaitwa Amina. Angalau basi ujue hivyo. Ameoa wake wangapi Mtume Muhammad? 11, 11. Wawili wamekufa kabla yake na 9 wamekuja kufa baada yake. Mke wa kwanza kabisa wa Mtume Muhammad anaitwa nani? Khadija. Watoto mashallah. Khadija kabla ya kuolewa na Mtume aliolewa na wanaume wawili. Alipoolewa na Mtume amemzalia Mtume watoto 6, wawili wa kiume na wanne wa kike. Angalau basi ujue hayo. Ukiulizwa mke wake wa kwanza, Allahu aalam, sijui. Lakini ukiulizwa mchezaji wa mpira, huku mnapenda mpira huku? Mnapenda mpira eh? Uchawi wa kizungu. Timu yako timu gani Sheikh hapa? Watoto? Hebu taje superstar mmoja wa mpira. Eh? Mnajua kila kitu. Alam ya'lam bi anna Allah yara? Hujui kama Allah anakuona? Taja tu wewe. Mimi najua yuko mmoja anaitwa Messi, Ronaldo, Panado, Lakini leo Waislamu wa sasa hivi wote wanajua majina ya wazungu wote wachezaji wa mpira, lakini hawajui jambo lolote kuhusu mtume wao, Hawajui jambo lolote kuhusu maisha ya mtume wao, hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa wapi, hawajui Mtume sallallahu alaihi wasallam amefia wapi. Wewe unajua amezaliwa wapi? Anasema amezaliwa Makka. Amewahi kumuona babake? Hajawahi muona babake. Tena mtume ni yatima wa ajabu sana. Afadhali yatima wa sasa hivi shekhe, anaweza kawa babake anamjua, amekufa mzee akiwa na miaka, yeye akiwa na miaka 8 10, anamkumbuka kidogo, hata picha iko. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake anakufa wakati mtume yuko kwenye tumbo la mama yake. Kalelewa, amezaliwa akiwa yatima, akalelewa akiwa yatima. Hajasoma skuli yoyote, hana baba kumsomesha. Mama amefariki baada ya yeye kuwa na miaka mingapi? Miaka 6. Mama anakufa, hamna baba, hamna mama, atasoma vipi? Lakini Allah akamwambia nitakusomesha na utakuwa msomi nambari 1 duniani, na mpaka hivi leo hakuna anayeweza kumzidi Mtume Muhammad kwa ilmu zote. Ndugu zangu, ameoa akiwa kwanza amechunga mbuzi. Masai nataka usikie hapa, amechunga wanyama. Kuchunga wanyama ni sunna ya Mtume. Mitume hawakuwa wakulima. Wakulima mtanisamee kama mupo hapa. Mnajua wakulima? Wakulima mnajua eh? Warangi ndo wakulima. Msikasirike kwa sababu mkigoma tu tutakufa na njaa. Kwa sababu chakula pia muhimu. Mitume takriban wote wamechunga. Allah alikuwa anawaandaa. Wakiperform katika kuchunga wanyama, wataperform zaidi kuchunga nani? Binadamu. Kwa hiyo akiwa mtoto mdogo amechunga wanyama. Alipofika kuwa kijana amekuwa mtumishi, mfanyabiashara, anabeba mali za Bibi Khadija, anatoa huku Makka, anapeleka maeneo ya Sham. Ameoa akiwa na miaka 25 na mke wake wa kwanza anaitwa Bibi Khadija, alikuwa na miaka 40. Nani mkubwa wa bwana na bibi? Eh? Bibi eh? Unajua Kiswahili chenu nyinyi wa Kenya na sisi Tanzania tofauti. Sisi bibi ndo nyanya. Alafu nyanya yenu nyinyi sisi ni tomato sauce, tunakula nyumbani nyanya. Na sasa hivi Tanzania ukisema yule bibi yake fulani, manake girlfriend wa fulani, sio mke halali, ndio bibi. Na bwana hivyo hivyo ni boyfriend. Lakini ukija Kenya, naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati wa kina mama akinyanyuka pale kwenye hema kuja huku mbele, kuna mama amedondosha simu yake.
Ndugu zangu, mzee amezungumzia habari ya simu. Niliwahi kusoma message nchini Uingereza kule London, Muislamu mmoja Mpakistani, ana ndevu, anavaa nguo za Kipakistani. Yule anayekatisha tiketi za basi, siku moja alimzidishia pesa maksudi, aone kwamba Waislamu hawawezi au wanachunga amana, atarejesha hii pesa yangu, harejeshi. Jamaa amepewa haraka haraka kati ya mfukoni, ameenda kazini. Wakati anaangalia mfuko, anaona jamaa kamrejeshea pesa mingi sana, pesa nyingi sana. Akasema hii sio haki yangu, hii lazima nikipanda tena jioni ile basi nitarejesha hii pesa. Alipopanda jioni, akaambia wewe umeniongezea chenji nyingi sana pesa yako hii. Akamwambia katika hali ya kawaida binadamu harejeshi pesa. We kitu gani kilichokusukuma kurejesha hii chenji? Akamwambia dini yangu. Akamweleza Mtume namna alivyofundisha kuchunga amana za watu. Yule bwana akamwambia, nataka nikwambie, wewe uko tofauti na jamii yetu ya kizungu, ulivyo, una ndevu, unavovaa. Mimi nimefanya makusudi kukupa hii pesa nione utarejesha hurejeshi. Nimeamini kwamba wewe ni mwaminifu.
Anasema baada ya masiku machache yule jamaa akaingia katika Uislamu. Sasa nyinyi hii simu mkiiba, hawa Wamasai ambao tunataka wengine waingie Uislamu watakimbia, watasema Waislamu wenyewe wezi wameibiana simu. Yule uliokota hiyo simu naomba ukabidhi kwa yule ambaye au lete hapa mbele tuweze kumkabidhi mwenyewe. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameoa akiwa na miaka 25. Mke wake wa kwanza amemletea watoto 6. Na ameoa wake wengi sana kwa sababu yeye ameruhusiwa. Ana kitu kinaitwa khususiyat an-nabii. Kuna vitu ambavyo ni special kwa ajili yake, hatuwezi kushindana naye. Na katika dini ya Masai nasikia pia nyinyi mnapenda kuoa wanawake wengi. Kina mama mtanisamee, najua kitu ambacho hampendi duniani ni hicho.
Ni kweli.
Ni kweli?
Asili yetu ni wanne, asili kabisa.
Asili yenu wanne. Wewe una wangapi?
Nabo. Hivyo are mbili.
Mbili. Anasema nayo mbili, yani wawili. Sasa mkienda kwenye Ukristo kwa mtabanwa banwa, mke mmoja kama mamako mzazi, hakuna kuachana mpaka kiyama. Wanakuambia mmefunga pingu. Pingu kwani imekuwa jela? Lakini Uislamu unasema muishi kwa wema, ikishindikana mwachane kwa wema. Talaka katika Uislamu haikuletwa isipokuwa kwa ajili ya kumgomboa mwanamke na kuonyesha kwamba mwanamke sio mtumwa. Na Sheikh Abdul Latif Qadhi hapa anajua. Maana unaweza kusema kwa nini Uislamu umeweka kuachana. Sasa Sheikh, kama unalazimisha watu wakae pamoja kwa lazima na watu mapenzi yashaisha, si watauana? Si watawekeana sumu? Sasa kwa ndugu zangu, lazima tumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumfahamu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ameoa akiwa na miaka 25, amepewa utume akiwa na miaka 40, na amekufa, amefariki akiwa na miaka 63. Amezaliwa Makka, akafia Madina, na yeye ndio mtume wa mwisho. Na ndio maana huwezi kukuta shekhe alim katika ulama wa Kiislamu akidai kwamba yeye ni mtume au nabii. Ushai kuona Masai kama Waislamu tukisema nabii Kishki, ushai kusikia? Waliyadhu billah. Lakini wenzetu kila siku kuna manabii. Uongo kweli? Utasikia nabii Paulo, nabii sijui nani mwingine, nabii. Huo unabii mnaupata wapi nyinyi? Unabii unafikiri kazi ndogo? Mtu anaota tu majini, anamotesha usiku, anakuambia ya Mungu ameniotesha. Sasa dini iliyo sahihi yenye usalama kwenu nyinyi ni dini ya Uislamu. Jambo la tatu katika hiyo ilmu, maarifa ya mja kumjua Mola wake, mtume wake na dini yake. Wa dinahu bil adilla, tena kwa dalili. Dini iliyo sahihi ndugu zangu ni dini ya Uislamu. Kitabu ni kile kile toka kimeteremshwa kwa Mtume Muhammad mpaka hivi leo, zaidi ya miaka 1440 zaidi, manake kiko vile vile akibadiliki. Lakini nani inaitwaje ile ya kwao jamaa? Bible, Biblia, inabadilika kila siku.
Kila Jumamosi na Jumapili waga anaongezwa au kupunguzwa.
Anasema mzee hapa kila Jumamosi na Jumapili inakuwa inaongezwa au inapunguzwa. Lakini katika Uislamu kitabu ndo kile kile, hakuna kubadilika. Angalia leo Masai akiswali au akipiga adhana atapiga kwa lugha ile ile moja, Qur'ani ile ile. Mchina atasoma Qur'ani ile ile kwa lugha ile ile. Uislamu una dalili mbalimbali za kuonyesha kwamba ni dini ya haki. Sikiliza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje. Allah anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki, dini iliyo ya sahihi, dini ya kweli mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Hii ni Alu Imran kwenye aya ya nambari 6, 5, 6 huko.
Au mwanzoni mwanzoni mwa suratu Ali Imran. Ukienda baada kurasa mbili tatu anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala min, atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa, imekula kwake. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na akhira atakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Ndugu zangu, kila Muislamu anatakiwa asome, amjue Allah ni nani, mtume wake ni nani, na dini yake ni nini. Ala al-aqal usome uweze kujua namna ya kuswali, namna ya kufunga. Lakini leo Sheikh wangu Sheikh Abdul Latif, mimi na kipindi katika television ya au kingamuzi cha Azam, kuna channel inaitwa ZBC2 kila Jumamosi saa 4 kamili usiku mpaka saa 5, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani nzima pamoja na sita yake saa 5 mpaka saa 6. Maswali ambayo tunaulizwa na Waislamu, Sheikh, unaweza kukimbia. Asalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum salam. Naitwa fulani, napiga simu kutoka sehemu fulani. Naam, uliza swali lako. Eti shekhe, yafaa kwenda kula iftari kwa mama ntilie ambaye hajaolewa? Yaani hii ni wazi kwamba Waislamu kusoma hatutaki. Sasa yule kuolewa na kutoolewa inahusiana nini kufutari? Au mtu anakuuliza yafaa kwenda kufuturu kwa mama ntilie ambaye si Muislamu? Mahouse girl ambao wanatupikia nyumbani wengine sio Waislamu, mbona huulizi kwanza hapo hapo nyumbani kwako huulizi? Haina neno, haina shida. Katika sharti za kusihi funga hiyo haimo. Si umenunua kwa pesa yako ya halali, chakula si cha halali, nunua. Hivi karibuni nimepigiwa simu kutoka London kwenye channel, binti anasema dada yangu ameozeshwa na mama, mama ndo walii. Kwa nini? Baba alishakufa siku nyingi, hamna mawalii wengine, makaka maami hawapo. Kusema wako mabrother lakini wako mbali mbali, wanajua wamesikia sikia tu kama kaolewa. Walii mama, toka lini mama anakuwa walii? Mtihani ndugu zangu, at least soma vitu vingine vidogo vidogo, usihangaike kumsumbua shekhe. Anapiga mwingine simu anasema shekhe, nimefunga alafu mke wangu wakati ananifunga hii kifungo cha shati kanishika kidogo kwenye ngozi, funga yangu imeharibika. Sasa hii inahusu nini? Maswali yale yale. Tukamkaribisha siku moja Sheikh Abu Hamza wa Mombasa, asema Sheikh, bana nyinyi maswali yenu ya kifiki tu, kama watu wetu ndo hawa, hawana maswali zaidi hayo. Ikifika mchana Ramadhani naweza kuoga. Sasa kuoga inazuia nini nafunga? Kwani wewe umeingia kwenye mto? Ungeingia kwenye mto tungesema kuna akwali ya maulama, lakini usimoga hivi tu. Yaweza, inafaa kupiga mswaki wakati mtu umefunga. Tusome Waislamu, madrasa zipo, mashekhe wapo, lakini Waislamu hatutaki kusoma. Kule Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Kila moja shekhe huko. Nitakwambia mimi dini kwa mimi kusoma sijasoma, lakini mambo ya dini hunidanganyi. Mambo ya dini hunidanganyi. Sasa we shekhe, we mwenyewe ushaanza kusema kusoma hujasoma, alafu kwenye dini tena usidanganywe vipi? Kwa hiyo Waislamu kujua kumekuwa kwingi sana. Leo ili uwe sekretari wa ofisi fulani lazima ukasome course maalum, sio? Leo lazima ujue kompyuta ukasome nini?
Kozi ya kompyuta. Leo ili ujue English, ndio nashangaa Mwafrika anaongea English vizuri. Eh bana, vipi umezaliwa Washington wewe? Hapana, hapa hapa tu. Umejua vipi? Si nimeenda skuli nimesoma. Njoo mlete kwenye lugha ya Mtume kwenye Kiarabu kama yani aiwa. Basi ndio haya maneno yake. Sasa kule umeweza vipi kusoma huku kusoma utaki? Kule unalipa pesa Sheikh, sawa eh? Huku kwenye dini bure. Umma wa Kiislam hasa Afrika hapa, wallahi tutaendelea kuangamia ikiwa hatutosoma dini yetu ipasavyo. At least ala alaqal tusome yale mambo muhimu ya kumjua Allah, kumjua Mtume, kujua dini, kujua sala, sharti za kusihi kwa sala, mambo gani yanaharibu udhu, mambo gani yanaharibu sala. Subhanallah. Na ndio maana ni rahisi leo majority sasa hivi ya East Africa, Tanzania, Kenya, dhehebu gani ambayo ni kubwa sana katika Uislamu? Ahlu Sunna wal Jamaa. Lakini wako watu leo kazi yao wao ni kutukana masahaba wa Mtume. Wanamtukana bibi Aisha, wanamtukana Hafsa mke wa Mtume, hawamtaki Abu Bakar as-Siddiq, wanamlaani, hawamtaki Umar, wanamlaani, wanakwambia baada ya Mtume. Hao nasikia wamekuja kuchukua mpaka Wamasai sasa hivi. Wallahi sisi tuna masulia makubwa sana, hatujui dini, ndio maana hatuwezi kutofautisha baina ya nani na nani. Kwa ndugu zangu, almasail alarbaa allati yajibu ala kulli insanin an yataallamaha, mambo manne ambayo kila mtu lazima ayajue. Alilm, lazima kila mtu awe na ilmu, ujuzi wa kutambua haya. Wa huwa ma'rifatu alabdi rabbahu wa nabiyahu wa dinahu bil adilla, lazima umjue Mola wako kwa dalili, kwa ushahidi. Abu Bakar alipoulizwa anasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kwa sababu ya Mola wangu, na asingelikuwa Mola wangu nisingelimjua Mola wangu. Anasema mmoja wasemaji, faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wa kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli ayatin alamatun tadullu ala annahu wahidu. Vipi leo watu wanamkataa Mola? Vipi leo umkatae Allah subhanahu wa ta'ala, wakati kila ishara iliyopo katika dunia hii dalili tosha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo? Tumjue Allah, tumjue Mtume Muhammad, sira yake walau kwa uchache, tuijue dini yetu. Kisha jambo la pili akasema mwanawachuoni huyu, alamalu bihadha alilm, ilmu hii kuifanyia kazi. Mashekhe, Allah amekujalieni nyinyi mna ilmu, dhima mtakuwa mnayo, hamwezi kutafuta udhur mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ambao tuko Dar es Salaam, Temeke, tunapambana upande wetu, nyinyi upande wenu hakikisheni mnapambana kile alichokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, mkifanyie kazi na muwafikishie watu wenu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah atamtakia kheri basi humzindua katika dini, hufungua fahamu yake katika dini. Nafurahi kuona watoto wadogo hapa wananijibu maswali, mimi nauliza, wao wanajibu haraka haraka, masha Allah. Na wakubwa tunatakiwa hivyo, hakuna kukua mbele ya ilmu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mwaka Jibril alikuwa akimteremkia mara moja ndani ya Ramadhan kumsomesha Qur'an, na ule mwaka ambao amefariki amemteremkia mara mbili kumsomesha Qur'an. Wewe leo kusoma Qur'ani hutaki.
Leo wazazi wote wanajali skuli kuliko madrasa. Kweli si kweli? Mtoto skuli ana uniform nzuri, pea 1, 2, 3, viatu vizuri. Mtoto anaenda skuli asubuhi mpaka saa 11 jioni yuko skuli tu, anasoma nini huko muda wote huo? Akirudi huku hata kanzu hana. Mtoto akikompea, mbona baba nikisema nataka uniform anashona haraka haraka, lakini nikisema nataka kanzu ya tahfidh ya kwenda kusoma Qur'an anasema sina pesa. Leo Waislamu wenyewe tunathamini elimu ya sekula kuliko elimu ya dini. Vipi tutapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi nitaishia katika hii tu, alilmu, ilmu ambayo itamfanya mja amtambue Mola wake na amtambue mtume wake na aitambue dini yake kwa ushahidi na kwa dalili.
Naam.
Naam Sheikh.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Afadhali kidogo. Sasa kuna matangazo mawili. Kwanza, tangazo la kwanza tumia kutoka kule kabla sijaenda. Naomba nafasi kidogo. Namkabidhi mimi naenda. Namfalisha kabisa.
Nini tena hii jamani?
Mayolo. Ehe. Wazee wawili wa Kimasai njooni hapa. Utafaa utampelekea nani hiyo utajua mwenyewe.
Sasa hii ya kiume ya kike hii?
Hii ni ya kiume.
Ya kiume.
Anakufalisha, ngoja kidogo.
Unanivalisha? Juu ya hii tu hamna taabu.
Fai juu ya hiyo.
Nchopoki esidai. Tapala duo mingil aibung. Nchoo ishopoki.
Ngoja kufalishe.
Angalia chikerebo kisikutai.
Naam. Aswa.
Tapala duo ncho ishopoki.
Nasema alona na.
Eng'o kulo.
Mkono kwa wapi sasa?
Mkono.
Bora nivae baadaye basi. Au iweke hivi, iweke hivi.
Ngoja.
Inatupa taabu jamani.
Nchoo taa enkaina. Ingia mkono hapa.
Inabana hii. Hiyo inabana hiyo.
Hajafungua,
Na bana
Inabana.
ameshonwa hivyo hivyo.
basi ya hivi.
Imebana?
Basi wewe kwanza itoe hii.
Acha tuikae hivi.
Ikae hivi.
Hata kama imebana tu kaa nayo
Itoke
Amesema kama hiyo
kwanza.
mkono itoke.
haitoshi na ingine hapa.
Wengine.
Ikae hivi, ngoja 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 ngoja.
Wacha weka.
Hivi.
Sheikh, hii haitoshi, hii hapa ingine. Toa hiyo.
Ile mdogo atafaa mwingine hiyo hiyo.
Hiyo nafaa hiyo.
Hii itavalishwa.
Ore enkopir enye meyieuni.
Jora kidogo.
Mee kidogo, ainchopoki taa orpayian.
Kinyoka na kidogo metoshi duo oltung'ani pisha. Nikirikiriana.
Sasa hii sawa hii.
Sawa. Rafiki yako iko wapi afaile?
Basi wewe homo hiyo wewe ana.
Yako iko Marina ko. Eng'o kulo.
Kuri ana mtoto kilikini ntoki nikita bwana lukunya huyu analo.
Ndio hiyo.
Asante asante.
Mako.
Asante sana.
Mako.
Asante asante.
Haya, barakallahu fikum.
Asante sana.
Naam.
Haya, muhadhara unaendelea jamani. Yaani automatically nimegeuka nimekuwa Masai. Kaeni sasa hapa niongee Kimasai sasa. Sasa naongea Kimasai, Kiswahili naweka pembeni. Kaeni wote.
Watoto. Mpatie wakina mama nafasi. Hebu ipeni wakina mama nafasi aone. Ondoa watoto. Nyewe watoto sogeni, sogeni, sogeni. Wale wanakaa sawa, lakini wengine kaeni kando.
Ndugu zangu, kutokana na magharibi na karibia, mimi nitumie dakika 2 kujumuisha mada yangu, mambo manne ambayo kila Muislamu lazima ayajue Tumeishi na moja tu. Jambo la kwanza, kila Muislam ajitahidi aende madrasa, awe mkubwa awe mdogo, asome ili amjue Allah Mola wake muumba wake, na asome ili amjue mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na asome aijue dini yake ya Kiislamu au ya Uislamu kwa dalili. Baada ya kusema hayo, mimi nitauliza maswali, nitaacha hii jukwaa kuu tu hapa, nitauliza huku kushoto, nitauliza kule kina mama, anaijibu, nitatoa zawadi. Kina mama na watoto, maswali katika dini. Nitajie manabii wawili kabla Mtume Muhammad, fulani alafu fulani kisha Muhammad. Nitajie swali kama anaweza mwanamke, kama anaweza mwanaume, haina shida, akitaka kutaja atataja. Nitajie manabii wawili kabla ya Mtume Muhammad, yani nabii fulani alafu nabii fulani alafu Mtume Muhammad. Mtoto ndio kujibu, njoo. Mtoto ndio kujibu. Manabii wawili kabla ya Mtume Muhammad, njoo. Ehe, anasema Zakaria umechemsha, amekosa. Njoo. Kasema Yahya na Isa, manake swali alijapatiwa 100%. Manabii wawili kabla ya Mtume Muhammad, Musa, Isa. Mashallah, ameanza nani katika hawa watatu? Musa alafu Isa alafu takbir, takbir. Mashekh, Sheikh Abdul Latif, Sheikh Abdul Latif, nilikwambieni wamama bana hodari bana, nyinyi wanaume kazi kula miratu hapa, kazi si kitu gani? Wamama, wamama oye! Ndugu Masawe, njoo uchague hii hapa, hii mpe hii. Deni ya Allah ni lazima ilipwe, deni ya Allah lazima ilipwe. Hapa wamama nilizungumzia, kuna kina wamama mwezi wa Ramadhani anapata dharura, hawezi kumaliza kufunga mwezi wote, alafu mwezi ukisha yale madeni yake siku 3, 5, 10, bye bye, anaacha, hafungi tena, halipi deni ya Allah. Safi sana, hiyo inafaa sana kina mama. Upande wa pili huku mashekhe huku nitajie mtume wa kwanza kabisa kutumwa na Allah. Njoo hapa ujibu, wewe mwanaume, njoo hapa. Mtume wa kwanza kabisa kutumwa na Allah, kasema Adam, kasema Adam. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, inna auhaina ilaika dash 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 na nishatoa ghushi hapa. Inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin. Mtume wa kwanza ndugu zangu, mtume ni nani? Ni Nuh alayhi salam, awwalu rasul. Njoo kijana, amenisomea hapa zawadi yako. Mtume wa kwanza kabisa ni Nuh. Nitajie makhalifa wanne wa Mtume Muhammad, makhalifa wanne wa Mtume Muhammad, upande wa kina mama, upande wa kina mama. Naam, makhalifa wanne Mtume Muhammad, wa kwanza Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Sawa, amewapatia, asema hakuwataja kwa ile kwa utaratibu, lakini amepatia. Masha Allah. Naomba aje kijana achukue.
Watoto, na sasa hivi sitaki watoto, nataka wale watu wazima waliokaa pale. Nitajie swala ambayo kama utachelewa kidogo basi itakubidi mpaka unamaliza kuswali umekaa atahiyatu mara nne. Swala gani? Nitajie swala ambayo ukichelewa kuingia msikitini basi ukimkuta imam kashaswali kabla yako labda rakaa moja, basi wewe ukiunga mpaka unamaliza unajikuta umekaa tahiyatu mara nne. Unakuja baba, karibu, njoo. Nitajie swala ambayo ukichelewa ukamkuta imam ukamfuata ukaunga sala mpaka unamaliza utajikuta umeswali tahiyatu mara nne. Swala gani?
Swala ya magharibi.
Sogea hapo waambie.
Swala ya magharibi.
Swala ya maghrib hapa kapatia. Tueleze sasa kivipi atahiyatu nne nakuja, eh? Jamani, mimi nawatajia,
Hata mimi nitataja.
utataja? Njoo, nataka kujitahidi kutaja.
Ukamchelewa imamu katika rukuu ya mwisho. Ukishamchelewa katika rukuu ya mwisho, ina maana sasa wewe ukawa umeunga nao, utakwenda kusujudu ukiwa katika swala ya hewa, sijida ya hewa haiko kwenye swala. Wanakaa tahiyatu wanamaliza, unanyanyuka wewe unaanza upya, unaswali moja, unaswali ya pili, unakaa tahiyatu, unaswali tena, unakaa tahiyatu. Sasa unaunganisha mpaka zinakuja kufika zinakuwa nne.
Wewe wapi? Tanzania, Kenya?
Mimi ni Msukuma.
Msukuma eh? Au Mtanzania mwenzetu kajitahidi, lakini sala ni sala ya maghrib. Ukimkuta imam yuko rakaa ya ngapi? Rakaa ya pili katika tahiyat, unatakiwa ufunge sala Allahu akbar ya kwanza, kisha useme Allahu akbar ya pili ya kushuka chini. Imam atakuwa na rakaa mbili, wewe huna rakaa lakini una tahiyatu moja. Imam akinyanyuka anamalizia rakaa yake ya tatu ya maghrib, sawa? Rakaa ya tatu atakaa tena tahiyat ya mwisho ya kumaliza swala. Wewe utakaa naye tena, unajikuta una tahiyatu mbili rakaa moja. Na wewe imamu akishatoa salam unanyanyuka unaleta rakaa ya pili, lazima tena ukae atahiyat. Una rakaa mbili atahiyat tatu, na rakaa ya mwisho ambayo ina atahiyatu ya mwisho. Amejitahidi, tumpe tusimpe jamani? Haya bwana, umejitahidi bwana, umejitoa muhanga bwana. Na swali katika Qur'ani, nani anajua sura ya kwanza kabisa kuteremka katika Qur'ani na sura ya mwisho? Sura ya kwanza na sura ya mwisho. Sogea, sogea, sogea. Watoto leo wanaokoa wazazi wao. Sogea. Anaiweza aje hapa? Aje haraka, kuja haraka. Haya, nitajie sura ya kwanza.
Fatiha.
Kasema Fatiha, amekosa. Sura ya kwanza, huyu mtoto mwingine kavaa kilemba wewe,
Iqra.
Anasema Iqra. Na sura ya mwisho
Suratul Nas.
Suratu Nas, qul a'udhu birabbin nas.
Nas.
Hapa amekosa. Kina mama kule sura ya kwanza. Haya, sura ya mwisho taja, ya kwanza shatajwa. Sisemi aya ya mwisho, aya ya mwisho kuna khilaf baina ya maulama. Mimi nasema sura ya mwisho, sio aya ya mwisho. Aya ya mwisho maulama wameikhtilafiana aya ya mwisho, lakini sura ya mwisho sura gani? Idha jaa nasrullahi wal fathu. Masha Allah. Kina mama wanapiga bao wanaume bana, mpekee mama. Nina swali katika Qur'ani tukufu. Kina mama, swali nauliza nyinyi. Wanazi'ati naz'an au nuz'an?
Narudia tena, usahihi uko vipi? Wannazi'ati naz'a au wannazi'ati nuz'a. Usahihi uko wapi? Mike aende huko, sio kila wakati najibu yule yule tu. Yule usije ukashangaa kama ustadha yule. Peleka huko mike. Haya, wanazi'ati naz'an au nuz'an? Naz'an kwa fatha. Peleka kwa mwingine hapo,
Nyie watoto basi, mbona msiki? Sogeeni nyuma bwana.
peleka kwa mwingine.
Sogeeni nyuma.
Wanazi'ati naz'an au nuz'an?
Nus'a.
Nuz'an. Kina mama leo mmechemsha. Nataka nipeleke kwa wazee, nataka wazee. Anakuja mmoja. Haya, huyo bwana kaja.
Wanaziati gharqa.
Takbir!
Allahu akbar.
Jamani, kina baba wamesema sisi kuonewa na kina mama haiwezekani. Hii swali ni very technical question. Mtu ukimwambia naz'an nuz'an, akili yake gharqan inaondoka, akili yake anacheza kwenye na au nu, kumbe yote feki. Nataka Sheikh Abdul Latif hapa aje aulize swali, anayejibu nampa CD mbili, muda umeenda. Alafu nitamuita na Sheikh Abdul Latif mwingine naye atauliza. Nataka safari hii mpaka Masai aulizwe, akiweza kupatia basi itakuwa kheri kubwa. Sheikh, swali lolote lakini nyepesi nyepesi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Nani najua sura ambaye kila aya yake inapatikana jina la Mwenyezi Mungu Allah?
Sura ambayo kila aya yake kuna jina la Allah. Ewa, ajibu huyo eh? Kishapata CD? Wewe subiri kwanza, wasema unaweza kuchukua CD zote wewe. Ambaye hajapata CD aje hapo. Tutajie sura hiyo.
Qad samia Allah.
Anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Sheikh haja tuambie amepata amekosa?
Amepata.
Amepata, mashaallah, takbir. Bado Sheikh Abdul Latif mwingine hapa, kadhi wetu. Haya, kamatia Yusuf. Sheikh Yusuf njoo ulize swali hapa.
Swali langu ni kwa watu wote.
Naam.
Mwalimu ameinua mkono kwa class.
Naam.
Amesema swala za faradhi zina rakaa ngapi? Mwanafunzi mmoja akasema 11, mwingine akasema 15, mwingine akasema 17. Nani alipata? Nani alikosa?
Yaani anasema hivi, sala zote tukichanganya jumla tunapata rakaa ngapi? 11 au 15 au 17, sala zote eh?
17.
Anasema 17 mtoto. Sheikh mjoo tuambie kapata kakosa.
Amenoa.
Sheikh anasema amenoa. Mie mbongo kunoa kidogo hapa nimechemka. Kunoa Kimasai au? Anasema amekosa. Sheikh anasema amenoa, amekosa. Manake Sheikh anaitoa swali ndio anaijibu kwamba ni sawa au si sawa. Wewe jamani, tunahesabu tu alfajiri ngapi, dhuhuri ngapi, asri ngapi, jumlisha yote. Naam. Sheikh anasema 11.
11.
11 anasema huyu.
La.
Anasema amenoa. Huyu anakuja anasema 15.
Amenoa.
Amenoa pia anasema.
14.
Haya, akaja mwingine akasema 14.
Amenoa.
Anasema amenoa. Yaani tunaswali kila siku tunashindwa kujua rakaa sala zote. Hebu sogea, hebu subirini kwanza. Kina mama kule
Sasa tuseme moja.
17.
Amenoa.
Tu basi nyuma kidogo. Mbona
Sheikh anasema umenoa.
Wote wamekosa.
Sheikh hujaita.
Wote wamekosa.
Wote wamekosa.
Amenoa.
Kwa basi una ustaarabu.
Anyi sogeni.
Sogeni basi kidogo. Ai basi sogeni, sogeni kidogo.
Eh?
Sogeni kidogo basi jamani.
Sheikh anasema sala ni tano.
Yote ni sahihi. 15 للمسافر، 11 للمسافر، 15 يوم الجمعة، و17 لأيام الباقية. هذا هو الجواب.
Sheikh anasema majibu yote sahihi. Sheikh, subiri kidogo usiondoke. Sheikh anasema majibu yote sahihi. 11 sahihi. Kivipi?
Na wakati akiwa msafiri
Akiwa msafiri anaswali fajri mbili, sawa? Dhuhuri anaswali ngapi? Mbili, nne. Asri ngapi? Mbili, jumla sita, sawa? Maghrib tatu ngapi? Tisa. Na isha mbili ngapi?
يوم
11. 11 kwa msafiri. Akasema 15 pia inaswihi.
الجمعة
Yaumul Jumaa, siku ya Ijumaa, mbili fajr, mbili Jumaa, nne, nne al-asr, nane, tatu maghrib, 11 na nne isha.
Sogeni jamani. Mpaka hapa. Sogeni nyuma bwana. Sogea nyuma.
Ngapi?
15.
Sogeni nyuma bwana.
15.
Sogea nyuma, toka hapa.
Kapatia 17.
Wewe toka hapa wewe.
17 صلوات المفروضة الخمسة.
17 kwa mtu ambaye sio msafiri na hayuko kwenye Ijumaa, kama hivi leo ukiswali mbili fajr, nne dhuhur, sita, nne al-asr, 10, tatu maghrib, 13 na nne.
Kishki TV, nuru ya dini yako.